Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amedokeza kwamba kati ya wauguzi 300 wanachaguliwa kwenda katika nchi za kigeni kupewa ajira ni 10 pekee wanaofaulu katika mtihani wa Kiingereza. Akiongea huko Mombasa wakati wa kongamano la wauguzi na matibabu nchini, Waziri Mutahi aliwataka wauguzi kutia bidii ili kuboresha tajriba yao pamoja na utendakazi ili kuboresha sekta ya afya.
Certain tests that one has to do depending on the region in the world that you are going to. For instance, the ones who are going to England have got to do tests in English, and they have got to do tests, I think, in computers. And our failure rate, particularly in English, is extremely high. True, Dr. We sent 300 people to do the English exams. 10 passed. 10 passed. So I am challenging you that this is going to happen. We are going to negotiate, yes, but you are going to have to pass the exams.